Karibu katika makala Mishemishe, natumai ubuheri wa afya. Wanakwetu wananiita Mwalimu Fazul. Katika zile mishemishe zangu leo hii nimeutembelea mtaa wa Mababe almaarufu Umoja Innercore na kupiga longalonga na mjasiriamali ambaye pia ni mwanzilishi wa kinyozi ambaye anajulikana kama Wilkis. Sogora huyu alikuwa na haya ya kusema. Sasa Jared, wewe kama mjasiriamali zisem, hebu tuambie unafanya kazi gani na uko sehemu gani?
Kwa majina naitwa Jared Nyaata. Mi ni mkazi wa hapo Umoja Innercore, na kazi yangu nadili na nywele. Mi niko na kinyozi. Na
Sasa ukiangalia vizuri umesema uko na kinyozi. Sasa wateja wako ni vipi?
wateja kulingana na hii ugonjwa ambayo imetokea ya corona, imefanya wateja wengi waogope sana.
Na sasa imekuathiri kivipi?
Imeniathiri sababu wateja hawaingii vile wamekuwa wakiingia sababu ya uoga ya maambukizi ya hiyo ugonjwa.
Sasa pia ningependa kujua zile mikakati ambazo umeweka kuhakikisha kuwa umeepuka maambukizi ya virusi vya korona.
Nimeweka mikakati kabambe, nimehakikisha kuna ile 1 meter. Sasa kama hapa ndani watu huwa wananyolewa watatu, lakini tumepunguza wananyolewa wawili. Sasa ile side ingine na hapa kwa kona. Na hapo nje unaona kuna maji wananawa kabla waingie, na pia wakitoka pia tunawahimiza pia wanawe ndio wajiondoe wakishamaliziwa.
Ndio.
Na pia wameangalia ile masaa wanaingia, si kucha sana sana. Tunahakikisha wamekuja moja wawili, moja wawili, moja wawili.
Okay.
Alafu na wengine wanaingia kwa page yetu ya Wilkis HairMasters hapo Facebook, wanabook, wanaweka bookings, so tunapata kuwaeleza vile wanakuja.
Facebook, eh?
Saa zile hakuna wateja wengi, wanaingia na wengine wakitoka.
Sasa tuseme hii maneno ya curfew, yani amri ya kutotoka nje imekuathiri kivipi?
Imeniathiri pakubwa kwa sababu sana sana hii kazi yetu huanza majioni kuanzia saa 1 hadi saa 2, saa 3, saa 4 wakati watu wametoka job.
Ndio.
Lakini sababu ya hii curfew unapata watu wanakuja mchana, so hatuwezangi kufanya kazi maximum vile inafaa.
Okay. Na kuna wakati fulani umeshawajipata pabaya na maafisa wa polisi?
Bado
Bado.
nimekuwa mtiifu.
So inamaanisha kuwa curfew inakupeleka vizuri.
Kaka mimi masaa hii hunipata nyumbani. Sitaki kukutana nao.
Lakini wewe unaichukulia aje jambo hilo la curfew?
Curfew iko sawa sababu ni serikali, lazima tufuate pia. Unajua pia magizani, labda kuna mambo hufanyika magizani, magizani inaweza kuwa inachangia hii maneno sana sana. So ni afadhali tuingie tu mapema nyumbani, tufanye asubuhi, ikifika hiyo masaa 1 tumefunga.
Alafu pia kuna tetesi ya kuwa tutakuwa na lockdown, yani ile amri ya kutotoka nje kabisa, watu kukaa majumbani. Wewe umeichukulia hali hiyo kiaje?
Hiyo lockdown mi naisikia tu watu wakiongelea, lakini sijajua haswa itakuwaje kwa sijai experience any lockdown.
Lakini si unaelewa lockdown ile hali ya kutotoka nje, yani unakaa tu majumbani.
Naelewa ni hiyo, lakini hapa hatujai.
Sasa hii itaathiriaje hii kazi yako?
Sasa kama kutakuwa na lockdown inamaanisha hatutafika hapa, na kama hatutafika hapa hatutaweza kupata lishe ya watu wale wako manyumbani, familia yani.
Familia.
Yeah.
Okay.
Na itakuwa ni shida unless serikali iangalie hiyo maneno.
Okay.
Yeah.
Sasa nimeshukuru sana.
Asante sana.
Inshallah.
Haya, karibu.